Kwa dancehall ya Kenya, dancehall scenes, kulikuwa na two versatile dancehall artists. Sijui walienda wapi. Nilisikia ati wamepatia KRG ati yeye ndio king of dancehall ya Kenya jo. Mapue pue. Hebu sikia huyu alikuwa anaitwa Verbal.
Malcom, wewe endesha tu trailer baba, wachana na mambo ya muziki. Muziki huwezi elewa, especially ukikuja na akili yako ya kinywero. Sikia hizo ngoma umecheza hapo, si original songs, hizo ni rhythms ziliwahi exist. Yeah man, so awards, they only award original things. Yeah man, there can only be one original and many other copies. So when you voice your song on a rhythm that existed, that makes you a copy of the original. So if the awards were to be given, they will give the first person that voice on that rhythm. So you can't understand this kwa sababu maybe it's too complex for you to get it.
Machaji na Manyonyo, kubishana na KRG ni kujikosea heshima mtu wangu. Ni kama Trump atoke White House aingie choche, aingie mabushi, atafute nini nyoka ainywe fudhi. Unacheki, unajua KRG ako na condition inaitwa logorrhea. Logorrhea ni worse than mtu mwenye ako na diarrhea of the mouth. Jumori amejaa mapararira. Unaona, anakuja kujipiga kifua ati vitu amefanya kitambo, vitu great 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 gani umefanya nini? Mtu mwenye amefanya vitu za maana hata ongeangi, tunakanga tope tu, yani tunasema yule mzee alifanya vitu za maana. Lakini wewe uko na insecurities, ni kama uko na estrogen bana jo. Unaona, ati king of dancehall hiyo au ni kama ni mamorio wako walikaa wako na niaje? Manze umo, hey, umsa amepotea, wacha tuseme yeye ndio king of dancehall bana jo. Dancehall gani? Labda hiyo ni dancehall ya Timbuktu huko wewe jo. Morio anasema ati niko na akili ya kinywero, na yeye mwenyewe anafanana na kinywero jo. Buda bi ukikuja saidi yangu mbaya pia mimi nakuja saidi yako mbaya, tuperekane tuperekane sasa. Usitake jua.
Yeah man, music is music. It's not about how much reach it went, ama how viral it went, ama imefikia watu wangapi, or how many views it got. No, no, no. Or how good you like it, you as an individual. Other people vibe with it. So when you do a bad song and it reaches to the right ears, it becomes a best song. If you do a best song to your ears as the artist and nobody else reads it, it becomes a bogus song. So kenye najaribu kukuambia ni kuwa mziki ni mziki. Kenye wewe unaenjoy si kenye mwingine anaenjoy. Kenye wanatoa hizo awards wakikaa na mafans wa vote, wewe ni nani? Your opinion, keep it to yourself. You get it? So why is it that it is hurting you so much? Because I'm winning awards when I'm just easy, calm. Yeah? You don't know that I put in some work some years back. Hakuna mtu alikuwa relevant kunishinda hizo simu. Nimekuwa, unaona hizo mavideo unafanya kila siku za kupost hii na hii na hii, hizo matakataka unashikanisha nyingi online. Mimi nilishapiga hizo interviews station zote Kenya mzima mara hundred of hundred of and hundred times over and over. Mpaka watu walikuwa wananiuliza kwani KRG unanga kazi ingine ni kuongea kwa radio na TV? Because I was trying to do something different na kupush career yangu. Mpaka ikafika pahali I don't need to talk, my music does the talking for me. So right now I'm focused on different things in life that are more important than just being on the screens. And I'm doing great things behind the scenes. So I know that bothers so many people because they don't understand KRG anymore. Yeah, man, who are you to understand me, or what is your fucking business? Yeah? Saa hizi hata mziki siifanyi sana, siimbi sana, lakini bado mi ndio I am the bomb, yo. Mzee wa miaka 650, kama unapenda na kama upendi, chemsha ndimu unywe.